Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa nimkaribishe mdhamini mkuu wetu wa siku hii ya leo, Dr. Muhsin Masud, atoe salamu dakika 2.
Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye ndiye mgeni wetu rasmi katika shughuli hii, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wengine wote mliokuwepo hapa wa serikali, mashehe zetu wote kwa ujumla yenu, niseme tu itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa nianze na mimi kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha siku ya leo kuwa hapa kwa mara nyingine tena katika mashindano haya makubwa kabisa ya Qur'an. Na sisi PBZ tunatoa shukrani za dhati kwa jumuiya ya Al-Hikma kutupa fursa hii ya kuwa mdhamini mkuu. Lakini vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwako, kama ilivyosemwa hapa, wa People's Bank of Zanzibar ni benki ambayo inamilikiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, yote haya sisi tunayafanya kutekeleza wajibu uliotupa na tunayafanya kwa niaba yako. Asante sana. Vile vile nichukue fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa bodi ya wakurugenzi ya PBZ kwa maelekezo yao ambayo yametufikisha hapa na kuweza kutoa udhamini huu. Na shukrani nyingine kubwa ziende kwa serikali yetu kwa ujumla kwa kutupa fursa ya kuweza kuendesha benki zinazofuata mfumo wa Kiislamu. Na hivi karibuni tu juzi serikali imetupa ruksa ya kuwa na mfumo wa insurance takaful wa Kiislamu. Ni jambo kubwa ambalo litapeleka mbele zaidi tasnia hii ya Islamic finance. Lakini vile vile naomba niwashukuru sana timu ya marketing ya PBZ kwa kazi nzuri walioifanya katika uwanja huu na wengine, ikiongozwa na meneja wetu wa marketing Mr. Saif na watendaji wote wa PBZ waliokuwepo Dar es Salaam na kwingineko. Lakini shukrani kubwa zaidi ni kwa wote mliohudhuria hapa, na wote mliohudhuria hapa tunawakaribisha PBZ kuja kwenye huduma zetu, huduma ambazo ni nafuu zaidi kuliko zote Tanzania. Ili tunalisema tukiwa na uhakika nalo. Kwa hiyo tunawakaribisha. Na PBZ sio benki ya Zanzibar tu. PBZ ni benki ya Zanzibar, lakini ipo na Tanzania bara. Hapa Dar es Salaam tuna matawi matano. Mwaka jana tulisema tutafungua Kigamboni na Tandika, tushafungua. Tunayo Mtwara, tumefungua vile vile Tandahimba karibuni, na wiki iliyopita tumefungua Dodoma, na bado tutaendelea kufungua matawi zaidi. Kwa kumalizia, nimepewa dakika moja tu. Benki yetu ya watu wa Zanzibar kwa mwaka huu mwezi Januari imeingia katika kundi la benki kubwa Tanzania, 1 trillion bank. Na sisi lengo letu ni kuifanya iwe katika benki kubwa tano Tanzania, na inshallah kwa baraka za Qur'an tutafika huko. Kwa haya machache nawashukuruni sana, asanteni sana.